Nenda kasome kitabu kimeandikwa na Thierry Meyssan, kinaitwa September 11 The Big Lie. The Big Lie, uongo mkubwa uliokithiri kwenye hili tukio la September 11. Kwa nini Marekani wanatumia nguvu kubwa kulazimisha hili tukio lilikuwepo? Jamani, hebu tuzungumze kiuhalisia, tuache mihemko, tuache hisia. Na nafikiri nimefanya interview leo na baadhi ya media kama umenisikia kuhusu hili September 11. Nilikuwa UTV asubuhi, lakini nilizungumza na TBC nadhani muda fulani. Nilikuwa nalizungumzia hili tukio la September 11 kwa sababu ukiwasikiliza watangazaji wetu au wachambuzi wetu, hasa kwenye vyombo vya habari ambavyo hasa radio za hivi sasa, ambapo kuna watu hupenda kuonekana wanayajua mambo, hasa baadhi ya watangazaji, kwa sababu sosi yao pekee ni Wikipedia ambayo inawapa sosi. Kwa hiyo unawaona wameshaingia kwenye vyombo, kwenye kupekua taarifa, wameingia kwenye Wikipedia, wameandaa makala zao, halafu wamezileta, wanazileta kwa mbwembwe kweli kweli wanavyozizungumza. In reality was not a reality. Yani hiki unachokiona na unachokizungumza sio uhalisia. Jamani, Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana kuandaa tukio kama lile. Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana kuandaa tukio kubwa kama lile lenye ufanisi ambao unaweza ukasema kuwa lilikuwa limetimiza ukamilifu wake kwa zaidi ya 85% ya malengo. Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana, na ndio maana hata Osama bin Laden alikana, akakataa. Unajua kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu kuwa makundi haya yenye misimamo huwa hayakatai matukio, kwa sababu yenyewe yamekaa kwa kuwasilisha message. Ndio maana yanapofanya matukio haraka haraka huwa yanasema kuwa tukio fulani tumelifanya sisi. Sasa hayana sababu yoyote kuwa makundi kama yanaweza kukataa matukio. Huwa yanakubali matukio haraka haraka kwa sababu yanataka kutuma ujumbe. Kwa hiyo kama tukio kubwa kama lile wanalikataa kuwa sisi hatujahusika, maana yake hawahusiki. Walikataa, Al-Qaeda walikataa lile tukio mpaka ilivyokuja video nyingine miaka mingi kupita ikatengenezwa ikasema Osama bin Laden alikuwa amethibitisha kuwa yeye alikuwa amehusika. Jamani, AI haijaanza leo. Bado pia vyanzo vya Al-Qaeda vilikataa, vikasema no, hatukufanya. Yani maana yake kuwa hawakuhusika na hili tukio. Jamani, ebu tumia akili yako ya kawaida tu, usitumie nguvu kubwa wala nini. Ebu tumia akili yako ya kawaida. Watu 19 wameingia na identity zao zote ni feki. Yani kuwa wote wameingia hali ya kuwa wakiwa na utambulisho wote ni feki ndani ya Marekani. Ndani ya Marekani, sikwambii wameingia Burundi. Wameingia ndani ya Marekani. Sawa? Wote 19 wanapanga mipango ya kufanya tukio. Sawa? Halafu wote wanasafiri katika ndege ambazo muda wake ungetofautiana kidogo sana kati ya kuruka na kupaa. Halafu wanaenda kulenga majengo mawili, wanaenda kulenga jengo la tatu, yani watu wote 19 wanaingia kwenye nchi bila hata mmoja kustukiwa kuwa hili tukio lilikuwa linakwenda wapi. Jamani, hili ni tukio ambalo waandishi wengi na wachambuzi wengi duniani wamekiri na kukubali kuwa liliandaliwa na serikali ya Marekani kupata uhalali wa kuingia Afghanistani pamoja na kuja kuivamia Iraq. Ndiyo tukio liliandaliwa hivyo. Sasa uhalisia haulengi kabisa kuwa Al-Qaeda walihusika. Al-Qaeda ni wadogo sana. Jamani, leo hii tuseme hivi, mifumo ya kuintercept au mifumo ya kugundua adui ni ya siku nyingi ambayo inaweza kupangua. Leo hii ndege inaelekea makao makuu ya kijeshi, makao makuu ya kijeshi ambayo imebadilishwa sasa hivi imekuwa ni wizara, inaitwa nini? Wizara ya vita ya Marekani. Yaani inaitwa wizara ya vita ambayo Trump amebadili kutoka kuwa wizara ya ulinzi ya Marekani au vipi? Sasa eti ndege inaelekea kwenye wizara ya ulinzi, jamani, mpaka inafika kupiga kwenye eneo bado hata kuintercept hamna, yani hakuna aliyeweza kuizuia. Lakini hebu tujiulize kitu kimoja. Twin Tower zile za WTC, World Trade Center, zilikuwa ndefu sana, ndefu sana. Sasa ndege imepiga kwa juu. Nini kilisababisha lile jengo lote lishuke? Kwa sababu yale majengo hayajajengwa kwa tofali, ni vyuma ambavyo vimesimama kweli kweli mpaka kwenda kule juu. Jamani, Ndege ya ndege inapiga juu na jengo lote limemalizika lote. So kuna nadharia nyingi sana ambazo zina maswali mengi sana kuhusu September 11 na kuhusika kwa Al-Qaeda, kwa sababu kwangu mimi bado nimekuwa ni mgumu na kuamini kuwa tukio la September 11 lilifanywa na Al-Qaeda. Al-Qaeda walikuwa ni wadogo sana, wasingeweza kufanya lile tukio. Kwa utofauti au kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimeonekana, hapana, kwangu mimi bado sikubaliani na hilo kuwa hili tukio lilifanywa na Al-Qaeda. Ni tukio ambalo lilikuwa limeratibiwa vizuri, kwa sababu huwa nina